Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kukutana kwa masuala ya matukio ya mitandao ya kijamii. Bwana, tuko kwenye official page ya Kings Music ya kwake Alikiba. Wameamua pia wao kuandika vijembe kwenda kwa Diamond Platnumz. Unaambiwa hii vita si ya kuisha leo wala kesho. Licha kuwa Diamond ameonekana yupo na Abdukiba, lakini sasa hajaonekana kuwa yupo na King Kiba. Yupo na Abdukiba lakini sio King Kiba. Kwa hiyo Abdukiba anaweza kuwa na misimamo yake mwenyewe, lakini Alikiba pia akawa na misimamo yake yeye mwenyewe. Ndio maana Abdukiba ameweza kuonekana akivaibika kwelikweli wakiwa pamoja na kina Quavo au Diamond Platnumz Simba. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Kings Music wameweza kuandika, wamempost by the way video ikimwonyesha Alikiba akiwa anaimba sauti moja kali kwelikweli, kama ambavyo huwa wanamsifia kwamba Alikiba ni mtu ambaye ana vocal, yani kiimba unasema kwamba yes mashallah, lakini Diamond Platnumz yeye amesema kwamba hana vocal yoyote. Watu wenye vocal ni kama kina Barnaba, lakini Alikiba yeye anabana pua. Kwa Diamond akamwambia mimi hata nikitaka kubana pua pia ninaweza kubana. Alikiba baada ya kurusha kijamii kusema kwamba kama vipi ajifunze kwanza vocal, aweze kuwa naimba hata live, basi aweze kuimba vitu ambavyo vinakuwa vinaeleweka. Lakini Diamond anakuambia mziki ni strategy na mziki sio mavoko ambayo mnazungumzia nyie. Ujifunze kwanza strategy za mziki halafu ndio uje ongee na mimi vitu kama vile. Lakini kwenye ukurasa wa Instagram wa hawa watu baada ya kumpost Alikiba wamekuja kusema kwamba okay, tukubaliane basi tutoe darasa la vocals na kuimba vizuri. Tukubaliane kwanza tuweze kutoa darasa la vocals na kuimba vizuri, nyie mtoe darasa la strategies. Maana msingi wa kwanza ni kuimba vizuri kwa kupanua, kwa kubana pua vizuri tu, halafu ndio zinakuja hizo strategies ambazo mnazisema nyie, kwamba kimsingi wa kwanza kwenye mziki ni kuimba vizuri kwa kubana pua. Kwa hiyo mkubali mkatae, tunataka sisi tutoe darasa kwanza la kuweza kuimba kuwa na vocal vizuri na kuimba vizuri, afu nyie mje mtoe hizo darasa lenu la strategy. Alikiba featuring Marioo, lakini pia ni Marioo featuring Alikiba. Kwa hiyo mkae kwa kutulia kabisa, sisi ndo wataalamu wa haya mambo. Wasa kwamba ndio maana wahuni wanamkojolea mama yake ili wasa kwamba wabana pua ameshikwa pabaya. Mfalme wa Bongo Flava ni wewe. Wasa kwamba mbona huyu ambaye hana voko amewazidi mafanikio katika music. Kwa hiyo maana yake voko haina maana, maana hata Burna Boy na Davido wana sauti kama chula, lakini wanakimbiza dunia. Wasa maisha tulionayo ni magumu sana, muda wa kuifuatilia hayo sijui mavoko hatuna, nyie toeni tu migoma ya aina yote ile, sisi tutaluka nayo. Yani nipige ambiance ya buku halafu nianze tena kuchunguza mavoko kwenye ngoma hizo. Mambo za watu wenye pesa sio sisi. Endeleeni kupambana nyie kwa nyie. Sasa kama si unaona sasa mna mwanzaga wenyewe, akishawajibu aonekane ni mbaya. Kwani King ni nani? Wanasema kwamba top level staff, congratulations King Kiba, Team Kiba Misaraba Ndoto Superstars. Hakika wewe ni fundi, Mungu akupe maisha marefu sana. Only one king ni wewe tu. Strategy sijui vocal mtajua wenyewe. Tunachotaka sisi mwachie magoma tu, mwachie miziki mizuri, tuenjoy, tufurahie. Wanasema kwamba unanikoshaga sana we kaka, unaimba vizuri. Alikiba kiukweli tukiongea tuende mbele turudi nyuma, anaimba vizuri sana. Wanasema kwamba mfalme, sema admin, wanasema kwamba vocal acrobatic, wanasema kwamba wataelewa tu. Wanasema kwamba hebu kumbe vita inaendelea. Mimi nilijua mmeshakaa kimya mazima. Wanasema ubavu unazo, wangekuwa wanaimba enzi za. Wanasema kwamba kwa wale mnaopenda mambo ya utalii karibuni. Wanasema kwamba hiyo sauti iliyoingizwa kwa kompyuta, we naye chef kabisa, haujui hata maana ya voko. Alikiba na voko yoyote. Wanasema kwamba mdogo wako Abdukiba ni msaliti mkubwa sana, amehamia kwa Mwambino rasmi. Wanasema kwamba kwa nini lakini jamani vita inaendelea, simwache tu maneno maneno. King Kiba tulia mzee baba, humwezi Diamond hata siku moja. Sijui niseme nini, lakini naomba mnipe hapa malikes yangu. Mnaanza sasa, alafu nikawapa za ukweli mnalia. Nguvu ya kubustiwa hiyo, tunasubiri enjoy tu, maana mapenzi yanada.
Mapenzi yana Diamond, tutafute pesa. Nakubali kaka Kiba kwa kuimba huyo anakubalika namba moja kabisa East Africa. Abdu Kiba mbona ametoka jamani kwako, ameenda kwa Mwambino. Shida ni nini kaka? Tuambie basi tumani fall. Sasa ndo maana mmeamua mpushe albamu ya dogo kwa staili hii. Haya bana, endeleeni kupambana wazee. Wasema please acheni kuharibu brand bana. Hakuna haja kuendelea kujibishana na hao panyabook. Hemu endeleeni kutupa maratiba ya ngoma zenu. Lakini sio kwanza kujibishana na Diamond Platnumz, mtu ambaye wala hawasaidii chochote zaidi ya kuwanyonya tu. Zaidi ya kuwanyonya na kuwanyonga tu. Kwa hiyo manake waache kujibishana na Diamond Platnumz, waache kabisa kubishana na Diamond Platnumz, wamwache kama alivyo, wamwache kama alivyo. Wanasema kwamba King Kiba tunakukubali sana mzee baba, lakini haina haja ya kuanza kurushiana maneno na huyu mwamba. Kaa kimya kama ambavyo tumekuzoea. Sasa atakaje kimya, yeye anatukanwa. Kwa hiyo naye pia ameamua kutembea na upepo mle mle, kwamba wewe kama mnatukana basi na mimi nitakurushia maneno. Lakini pia watu wanasema kwamba Diamond alikuwa ametulia, Alikiba akaanza kumchokoza, na sasa vita imeshakuwa ni vita kwelikweli, kila mmoja anaongea la kwake. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache kwelikweli. Wanasema kwamba naona sasa hivi vita vinataka kufika pabaya. Alikiba tena amejibu. Kwa hiyo lengo lake Diamond aje tena amjibu, aanze kuongea mambo, yaanze kuwa mambo yaanze kuonekana sisi ni waoneaji, wakati yeye wenyewe ndo ameyataka. Okay, sio shida zetu, tuwache tuone wapi kitafika, wapi kinaenda kuishia. Bwana, hao ni mashabiki wa upande wa pili, mashabiki wa Team Kiba wakijaribu kuongea mawili matatu kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea kwa sasa, hili bifu ambalo linaendelea kwa sasa. Na Diamond Platnumz anaambiwa kwamba ajifundishe vocal na kuimba vizuri, atulie, atulie kabisa. Jamani, na uweko umetoka hapo sisi kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tupita nazo kila wakati kwenye baadaye inapojaa akibest kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.